Sawa.
Mfurahi mpaka umekosa maswali.
Hapana, sijakosa. Jana alipata nafasi Dese Mukwala akaenda kupumzika Lionel Ateba.
Ateba
Kwanza performance yake bila shaka ilikuridhisha Leonel Ateba kabla ya kwenda kwa Mukwala. Kwa haraka haraka, Gervas Morris naona ametia kambi.
sio kwa asilimia kubwa, sio kwa 100%.
Bado.
Yani bado anapaswa kuimprove, bado sana sana anapaswa kuimprove. Unajua ukipata nafasi mbili tatu afu unazikosa ni
Unakumbuka mchezaji huyu uliniambia kwamba anaweza kuanza kwenye kikosi chochote.
yes of course.
Kwa performance ambayo unaisemea bado sana, anaweza kuanza kwenye kikosi chochote kile.
Yani Ateba sasa hivi hata umpeleke Yanga, umpeleke Azam, umpeleke wapi atacheza tu. Atacheza tu. Yani swala la kukosa nafasi ni swala ambalo linatokea kwa mchezaji.
Sawa sawa.
Na wakati mwingine kuna pressure.
Sasa
Sasa hiyo mbele kumtokea mchezaji.
mbona unakubali kwamba swala la kukosa nafasi kwa mchezaji linatokea? Makosa kwa magolikipa ulikuwa unakataa.
Sasa hata golikipa ndio afanye makosa kila siku. Hata mchezaji akifanya makosa kila siku, inabidi atoke.
Naam.
Yaani mimi kwanza mimi sijawahi kuaga muumini wa mtu ambaye anafanya makosa. Unaona huyu nani huyu Prince Dube? Sio?
Naam.
Sikuwa namzungumza hapa. Mimi juzi nimekuambia kuhusu Prince Dube. Siwezi kumpanga kwenye kikosi changu. Mimi siwezi kumpanga mtu ambaye anakosa nafasi tano anakosa zote. Yaani wa kazi gani? Nafasi tano kwenye, yani kila siku nafasi zaidi ya tatu. Kwenye mechi tatu mfululizo anakosa magoli. Yaani wa nini?
Ukimtoa.
Unakuwa na mtu mwingine kwa sababu leo unaona mtu kama Lionel Ateba. Lionel Ateba ana movement nzuri sana ndani ya eneo la 18.
Super.
Nzuri sana ndani ya eneo la 18. Kwa hiyo yule bado ananipa imani ya kumpa nafasi kwa sababu namna ambavyo anafanya zile movement ndani ya eneo la 18. Ipo siku tu atapata, yani rahisi kupata bao. Maana anahitaji tu mipira iingie pale kwenye 18. Kwa hiyo ukiwa na uwezo wa kuingiza mipira pale na ile mikimbio yake jinsi ambavyo anafanya pale, ni rahisi kukutana na mipira na akafunga magoli. Lakini sasa tayari sasa hivi ni kama naye kisaikolojia hayuko sawa. Inawezekana pressure imeanza kumwathiri kwa namna moja ama nyingine. On which inatokea kwa mchezaji kuathirika na pressure ya kwenye timu yake. Kwa sababu yani ujue mpira wa Tanzania, yani hata ucheze timu gani watu watakujadili tu.
Matarajio ya Simba ni makubwa sana.
Watu watakujadili tu. Umeona? Kwa sababu kama hujazoea hizo pressure za aina hiyo, ni rahisi sana kupoteana. Kwa hiyo kwa leo ukitazama performance ya mtu kama Lionel Ateba, bado naamini kwamba ana uwezo wa kufanya vizuri kwenye klabu ya Simba. Lakini kama ataendelea kuwa na muendelezo wa kukosa magoli, basi inabidi atoke ampishe mtu mwingine. Hizi ni klabu ambazo zinatumia gharama kulipa wachezaji mishahara, kuwalipa posho na kila kitu. Kwa hiyo ukiwa na mtu ambaye hafungi, wa kazi gani sasa kama hafungi magoli? Unatafuta mtu mwingine unamweka, unaweka, unafunga magoli. Kwa hiyo kufanya vizuri team A haimaanishi kwamba utaenda team B ufanye vizuri.
Sasa
Yaanza kutoka team A umefanya vizuri na ukaenda team B ukafanya vibaya vile vile. Na maisha yakaendelea.
sawa bwana.